Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina trendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mara baada ya mchezaji Henock Inonga kuweza kupewa thank you ndani ya uongozi wa klabu ya Simba Sport Club, baadhi ya mashabiki wameweza kuumizwa na mchezaji huyo kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, ambapo Henock Inonga anatajwa kwenda kujiunga na klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco, ambayo tunafahamu ilikuwa ikinolewa na kocha Nasreddine Nabi ambaye alishawahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga kwa misimu miwili na kuweza kuipa mafanikio makubwa Yanga, ikiwemo kuweza kutoa ligi kuu ya Tanzania bara mara mbili mfululizo na kuweza kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa leo hii tunafahamu ameweza kuandika ujumbe mzito mchezaji Henock Inonga kwenda kwa mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia kwa viongozi wa klabu ya Simba, ambapo amedai kwamba anaushukuru uongozi wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji wenzake kwa ujumla, ikiwemo mashabiki pamoja na watu wengine ambao wamekuwa wakisupport Simba kwa muda wote, kwani waliweza kumpa ushirikiano wa hali ya juu na kuweza kumfanya kuwa katika kiwango bora na kupelekea baadhi ya timu kutoka nje ya Tanzania kuweza kuona ubora wake na kuweza kutamani kuweza kupata huduma yake. Hilo ndo suala kubwa ambalo ameweza kulisema Henock Inonga wakati akiwaaga mashabiki wa klabu ya Simba, huku akidai kwamba anatamani tena kuja kucheza siku moja Simba Sport Club kutokana na kwamba imeweza kumkarimu na kuweza kumpa upendo kama vile ambavyo alikuwa anatamani siku zote iweze kuwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuongea kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukisema au ujumbe ambao ameweza kuzungumza mchezaji Henock Inonga kwenda kwa viongozi wa klabu ya Simba, lakini pia mashabiki kwa ujumla, kwa hiki ambacho amemfanyia kwa kipindi chote ambacho ameweza kuhudumu ndani ya klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na mara baada ya hapo itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja ili uweze kujihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na usipitwe na habari zote za kimichezo ambazo zina trendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.